Vera Mura, KTN.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba maafisa wa polisi wanaendeleza na msako dhidi ya dereva na kondakta wa basi la kampuni ya Nicco Movers Limited wanaodaiwa kumsukuma nje ya gari lililokuwa likiendeshwa mwanafunzi wa chuo cha utabibu KMTC katika barabara kuu ya Thika baada ya madai kwamba alishindwa kulipa nyongeza ya nauli ya shilingi 20 pekee. Kwa mujibu wa polisi, Mutuku alipata majeraha mabaya yaliyosababisha kifo chake baada ya kusukumwa kutoka kwenye basi hilo lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Mwanahabari wetu Lennox Sengre na taarifa hiyo kwa kina.
Matukio ya jana yanasalia kuwa kumbukumbu ya kutisha kwa wengi. Hili ni basi la Nicco Movers Limited na kijana anayetupwa nje ya gari hilo lililokuwa likiendeshwa kwa kasi ni Eugene Mutuku mwenye umri wa miaka 19. Kulingana na uchunguzi wa awali, Mutuku alikuwa mwanafunzi wa KMTC. Alikuwa akisafiri kutoka Thika kuelekea jijini Nairobi alipodaiwa kutupwa nje la basi hilo na kondakta kufuatia mzozo kuhusu salio la nauli la shilingi 20.
A minibus registration number KDV 713J belonging to Nicco Movers that lies between Thika and Nairobi was involved in an incident where a 19-year Yatta KMTC male student fall from the said vehicle.
Marehemu alikimbizwa katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta na Wasamaria Wema ambapo alithibitishwa kufariki dunia alipowasili.
The motor vehicle was towed and currently detained at Kasarani Police Station. Unfortunately, we lost a young man yesterday at around 6 p.m.
Tukio hilo lilitokea katika barabara kuu ya Thika karibu na eneo la Garden City, kilomita chache tu kabla ya marehemu kufika jijini Nairobi.
So far, none has been arrested, but we are making good moves. We are headed somewhere in terms of investigations.
Kulingana na rekodi za NTSA, basi hilo lenye uwezo wa kubeba abiria 33 limesajiliwa chini ya kampuni ya Horse and Carriage Kenya Limited. Mamlaka husika pia zinawatafuta wakurugenzi wa kampuni hiyo huku uchunguzi ukiendelea. Kifo cha Mutuku ni tukio la hivi punde katika msururu wa visa ambapo abiria wanadaiwa kusukumwa au kutupwa nje ya magari ya usafiri wa umma. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Naam, katika taarifa nyingine ya kusikitisha mtazamaji ni kwamba kizazi